Hujambo na karibu mtazamaji wa Sessan TV, karibu katika spoti ya Sessan siku ya leo. Na siku ya leo tunaangazia kwa ujumla kabisa ligi kuu soka nchini Uingereza. Tunafanya round up kwa ujumla, tukiangazia kuanzia mwanzo wa ligi mpaka ilipotamatika siku ya Jumapili ama weekend iliyomalizika. Na jina langu ni Isaac Dickson, nipo na mchambuzi wa soka Yasin Rage. Karibu sana katika studio za Sessan TV.
Asante sana.
Na kwa haraka haraka tukianza ni watajie watazamaji pia matokeo, lakini pia ni kukumbushie kwa kiasi chake matokeo ya michezo ya mwisho kabisa ya ligi kuu soka nchini Uingereza EPL, ambapo Arsenal walikuwa nyumbani wakikung'utana na Everton na Arsenal wakaibuka na ushindi wa mabao 5-1, lakini Brentford wakiwa nyumbani dhidi ya Leeds United, Leeds wakashinda mabao 2-1. Brighton and Hove Albion wakiwa nyumbani wakamtandika West Ham United bao 3-1, lakini Burnley akiwa nyumbani akakubali kipigo kutoka kwa Newcastle United mabao 2-1, na Chelsea akiwa nyumbani akamtandika Watford mabao 2-1. Crystal Palace wakiwa nyumbani wakamtandika Manchester United. Mashetani wekundu wanaendelea kuteseka ama waliendelea kuteseka kwa kipigo cha bao 1-0. Leicester City wakiwa nyumbani wakicheza na watakatifu Southampton, Leicester wakashinda bao 4-1. Liverpool vijogoo wakaibuka na ushindi wa bao 3-1 na dhidi ya Wolverhampton Wanderers, lakini Manchester City wakafanya comeback ya ajabu sana. Nafikiri ndio ni mara chache sana Man City kufanya comeback na wakashinda mabao 3-2 dhidi ya Aston Villa, lakini Norwich City dhidi ya Tottenham Hotspur, Tote akaibuka na ushindi wa mabao 5-0. Kwanza kwa matokeo ya michezo ya weekend hii, tuanze na hawa Arsenal, the Gunners.
Yes.
Hali walivyokuwa kuanzia mchezo ule wa mwisho wa ligi, lakini na michezo yao yote ya ligi, tukimwangazia michezo ya mwisho ambayo alikuwa anatafuta kuwa top 4 na mwisho kabisa akashindwa, lakini michezo ya karibu na mwisho miwili mitatu hali yake ilikuwa dhaifu. Amepoteza michezo miwili akisare moja na huo mwisho kabisa anakuja kushinda Arsenal.
Yes, Arsenal ambayo iko chini ya mwalimu Mikel Arteta. Mikel Arteta cha kwanza kwangu mimi nasema kwamba ameni surprise ama ametusurprise mashabiki wengi wa soka. Kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba tunaiangalia Arsenal ambayo ilipokuwepo mara baada ya msimu huu wa 2020-22 kuanza, ni Arsenal ambayo ilikuwa wapi? Ni Arsenal ambaye ilikuwa katika nafasi za mwisho kabisa katika ligi kuu nchini Uingereza. Ni Arsenal ambaye hata kupoteza michezo kwake ilikuwa ni rahisi, lakini hata kuanzia mwanzo wa msimu mtu yoyote ungemuuliza kwamba pengine Arsenal ingefika hapo mahali ambapo ipo kwa maana ya kushika nafasi ya tano ama hata kugombania ile top 4 kwa maana ya kwenda Champions League ama kucheza Europa League, lazima angekataa. Lakini cha msingi ni kwamba Arsenal ya Arteta, Arsenal ambayo cha kwanza Arteta aliamua kutengeneza aina ya timu ambayo anahitaji. Tumeona project yake anavyoanza akiwa pamoja na aina ya wachezaji ambao yeye anawahitaji. Kwa mfano hapa karibuni alimwachia mmoja kati ya mastriker ambao ni wazuri sana. Unamzungumzia mtu kama Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana katika kufunga magoli. Lakini pili, Arsenal ambayo aliamua kuchukua tumia sana sana vijana. Kumwangalia mtu kama Odegaard ni miongoni mwa wachezaji ambao ni vijana wanafanya vizuri katika klabu ya Arsenal, lakini pia Saka amepewa nafasi miongoni mwa wachezaji vijana. Ya, lakini pamoja na wachezaji vijana, lakini pale katika timu ya Arsenal ukiangalia mchezaji mkubwa sana sana unamzungumzia mtu kama Xhaka, ndo mtu ambao at least ambao ndo captain wa timu, ambao at least ndo umri kidogo umeenda, lakini kwangu mimi kwa sasa hivi Arteta amefanikiwa. Cha kwanza Arsenal furaha yao kubwa cha kwanza ni kumaliza katika zile nafasi za juu, nazungumzia top 5. Amekosa top 4, ameingia top 5, ni jambo kubwa kwa timu kama Arsenal. Lakini pia cha pili, Mikel Arteta amefanikiwa Kwa maana ya kuweza kuwazuia wapinzani wake. Unazungumzia kama kuifunga timu kama Manchester United magoli 4 tena kwa ushawishi, yani kufungwa magoli 4 kwa ushawishi bila kelele yoyote ile, ni sehemu pia ambayo Arteta pia amefaulu, lakini pia kumfunga Chelsea ya lakini sehemu pia amefanikiwa kwa sababu amefunga timu ambayo ilichukua UEFA last season. Kwa hiyo umeona ni timu kubwa na ni timu bora. Kwa hiyo kwa Arteta mpaka hapa alipofikia amefanikiwa. Sasa tuangalie msimu unaokuja 22 23 atakuja na game plan ya aina gani. Japokuwa tukumbuke kwamba Arsenal timu pekee iliyotumia pesa nyingi sana katika usajili msimu kuingia katika msimu huu. Kwa hiyo tutaiangalia Arsenal ya Arteta ya msimu utakaokuja itakuwa ni Arsenal namna gani, lakini kwa msimu huu Arsenal wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Tuachane na Arsenal, Manchester United ambao hao wote wanakwenda kucheza Europa msimu huu. Unaonaje Man U na walikuwaje katika ligi msimu 2021 22?
Yes, Manchester United ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wazuri, wachezaji ambao ni world classic player. Ukimzungumzia mtu kama Bruno Fernandes, ukimzungumzia mtu kama Cristiano Ronaldo, ukimzungumzia mtu kama Jadon Sancho, ukimzungumzia beki ambaye amekuwa akipigiwa kelele lakini so kwamba ni beki mbaya, mtu kama Maguire anapata nafasi pia katika kikosi cha timu ya taifa ya timu kama Uingereza. Unapopata nafasi katika timu ya taifa kama ya Uingereza, tunaona ni aina gani ya mchezaji wewe, yani inaonekana kwamba ni mchezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo ni Manchester ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wana skills ya hali ya juu, lakini sehemu ambayo Manchester imekuwa wakistruggle sana mara nyingi sana sana katika eneo la ulinzi. Na eneo la ulinzi tunapozungumzia tunaanzia katika eneo la katikati ya uwanja. Tunamzungumzia mtu kama Fred, kijana wa Kibrazil na pamoja na McTominay mzungu chuma, miongoni mwa namba 6 ambao wamekuwa wakishifti mara nyingi, lakini mara nyingine anaingia Nemanja Matic ya, lakini bado hawadeliver kile kitu ambacho wanakihitaji. Kama Manchester United wakimpata kiungo mzuri wa katikati, basi Manchester United ni miongoni mwa timu ambayo itakuwa bora sana msimu unaokuja.
Man U anacheza michezo 38 yote ligi, lakini anakuwa na pointi 58 na tofauti ya mabao ni 0, yani aliyoyafunga na aliyofungwa ni sawia.
Goal difference.
Yeah.
Yeah, goal difference ya zero ni performance ambayo inaonyesha kwamba ni timu ya aina gani ambayo ilikuwa ikicheza, japokuwa yeah, inafunga lakini inafungwa.
Inafunga lakini anafunga.
Kwa hiyo ile goal difference lazima ishuke, bimaana msimu huu top scorer wa Manchester United ni Cristiano Ronaldo. Kila mechi ambayo Cristiano Ronaldo alikuwa akicheza alikuwa anafunga. Na ukiangalia kwa wastani ni wastani ya mechi takriban kila baada ya mechi mbili Cristiano Ronaldo alikuwa na uwezo wa kufunga magoli kwa sababu ana magoli 17. Sasa ukitizama unaona ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga lakini pia ina receive magoli mengi zaidi.
Tuachane na Manchester United, top 4 hii tuijadili. Tottenham Hotspur nafasi ya 4, pointi zake 71, lakini Chelsea nafasi ya tatu pointi zake 74, tofauti ya pointi 3.
Yes.
Na hapa pia palikuwa na mtiti kuanzia kwa Arsenal, Tottenham na Chelsea, wote walikuwa wanatafuta nafasi ya tatu.
Yeah, tunasema kwamba Spurs kuipata top 4, yani walichukua top 4 kwa alichukua top 4 kwa Tottenham Hotspur kwa sababu pale ambapo Spurs walipomfunga Arsenal na ndo hapo wakaenda katika nafasi ambayo itakuwa ni rahisi wao kuingia katika top 4. Ndio maana hata mechi ya mwisho hata kama Arsenal imeshinda goli 5 lakini bado haijaweza kumsaidia kuwa katika top 4. Kwa hiyo cha kwanza Arsenal alimpatia nafasi mapema sana Tottenham Hotspur ya Conte kuingia katika top 4. Kwa hiyo kwangu mimi Tottenham Hotspur wamedeserve pia kuingia katika top 4.
Unamwona katika UEFA akienda kuwa na maajabu?
Yes, aina ya kocha ambao wako naye Conte, lakini pia baadhi ya wachezaji walio katika kikosi cha Tottenham Hotspur. Unamzungumzia mchezaji kama Harry Kane, mtu kama Son, yeah, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana katika eneo la ushambuliaji. Yeah, lakini pia katika eneo la defensive ana mchezaji kama Sanchez ni miongoni mwa mchezaji ambao ni bora sana. Kwa hiyo kwa sababu tayari walishawahi kufanya kuingia UEFA Champions League Spurs mara nyingi, naamini pia wataenda kuleta competition. Lakini pili ni kwamba timu za Uingereza sasa hivi katika UEFA Champions League wamekuwa ni mwiba wengi. Tumeshuhudia hizi ni nusu finali takriban misimu mitatu minne inaelekea, tunaona timu za Uingereza zinaingia katika nusu finali katika UEFA Champions League, jambo ambalo kipindi cha nyuma tulikuwa tulioni hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nawapatia nafasi pia Spurs kwamba wataenda kupambana zaidi katika UEFA Champions League Msimu unaokuja
Chelsea wanakwenda kuwa na maajabu baada ya kurejea tena UEFA toka kuchukua ubingwa na kuja hadi nusu robo finali na msimu unaokuja tena wapo
robo finali. Yes, Chelsea ni miongoni mwa timu ambayo cha kwanza ni japokuwa katika management pamevurugia kidogo, lakini tunaangalia ni timu ambayo cha kwanza wanakuwa wako bora sana katika baadhi ya misimu. Kwa hiyo usishangae msimu huu Chelsea anaondoka hajachukua kombe lolote, lakini msimu unaokuja akachukua UEFA Champions League. Tumezoea hiyo kwa Chelsea, ni kawaida yao, huwa wakae muda mrefu. Ule ukame wa makombe kwao unakuwa so wa muda mrefu kama timu zingine.
kama Arsenal.
Unazungumzia Manchester United sasa hivi ni takriban miaka 10 hawajachukua kombe lolote baada ya kuchukua Europa akiwa na mwalimu mzee wa kupack bus Mourinho. Yeah. Kwa hiyo Chelsea ni timu ambayo ni ngumu sana kuitabiri moja kwa moja kwamba msimu unaokuja wanaweza chochote. Msimu unaokuja wanaweza kurudia tena katika uchampion wa ligi wa UEFA Champions League ama kuchukua pia Premier League ama hata FA wanaweza wakachukua. Kwa hiyo kwangu mimi Chelsea naamua ni waache tu, japokuwa wametumia hela nyingi katika usajili, lakini wameshindwa kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Walimsajili Timo Werner, lakini bado Timo Werner hajaweza kudeliver. Walimsajili Romelu Lukaku kwa pound milioni 100, lakini bado hawajaweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwa Timo. Kwa hiyo kwangu mimi cha msingi ni kwamba Chelsea tuisubiri kwa sababu ni timu ambayo mara nyingi huwa inatusurprise kama mashabiki wa mpira ama wadau wa soka.
Ina tetesi ya Neymar pia pale.
Yes, kama endapo Chelsea watampata Neymar, nadhani kuna vilabu pale nchini Uingereza vitateseka sana, haswa utapokutana na timu kama Chelsea ambaye nyuma ya Neymar kuna mtu kama Kante, mtu ambaye anakaba sana, lakini pia una Rudiger ambao ni mzuri kwenye pass na kukaba, una Thiago Silva, pembeni una James. Yeah, yani itakuwa kuna timu ambayo itakuwa zinapata shida kwa sababu Neymar anapenda kuenjoy mpira na anataka watu ambao watakuwepo wao wanamkabia tu yeye mpira ili yeye awe rahisi, kwa sababu ni accelerator, awe rahisi kudrive mashambulizi kwenda mbele. Kwa hiyo kama tetesi hili litafanikiwa, basi itakuwa ni good sign for Chelsea, kwa sababu siamini kama mchezaji kama Mbappe ana skills na kila kitu ataenda Chelsea alafu afeli. Sidhani kwamba anaenda Chelsea na anaenda kudeliver moja kwa moja.
Liverpool na Manchester City. Resi za ubingwa, mambio za ubingwa zilienda hadi kwenye game ya mwisho. Dakika kipindi cha kwanza watu Man City yuko nyuma, wakati Liverpool pia na yeye hali yake ilikuwa tete, ana yuko nyuma kwa bao moja, huku Man City akiwa nyuma kwa mabao mawili. Hadi kufikia pale, shughuli ilikuwaje kwa hawa vigogo wawili? Tofauti ya pointi moja
Yeah. Cha kwanza vita vilikuwa mara mbili. Vita ya kwanza ni vita baina ya walimu wawili ambao wanafanya vizuri sana tunasema katika ya EPL pamoja duniani kwa ujumla.
EPL ama dunia kwa ujumla. Yeah.
Namzungumzia Pep, namzungumzia Klopp, ni miongoni mwa walimu ambao ni bora kabisa. Lakini pia unazungumzia aina ya vikosi ambao wanaye. Ukiangalia Liverpool wanaye wachezaji ambao wako bora, unamzungumzia Mo Salah, unamzungumzia mtu kama Sadio Mane, ya unamzungumzia mtu kama Alcantara, unamzungumzia mtu kama VD Van Dijk, ya unamzungumzia mtu kama Konate, ya ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri na ni wagumu. Lakini pia at the same ukija katika klabu ya Man City unazungumzia wachezaji ambao wako bora wengi sana. Ukimzungumzia mtu kama Ruben Dias, KDB, Foden, wachezaji ambao ni wazuri. Sasa katika ule mchezo ambao walikutana katika Premier League head to head, Manchester United na Liverpool, ndio tulikuwa tunasema kwamba ile ni decided game, kwamba kama Liverpool angekuwa na uwezo wa kumfunga Man City, basi angeenda juu na kumwacha Man City, kwa sababu gap ilikuwa ni ya pointi moja tu, angemwacha Man City kwa pointi 4. Ilikuwa 4.
Nne, yeah.
Yeah. Lakini kama Man City atamfunga Liverpool kwenye ile gap yake ya pointi moja, ataongeza gap itakuwa pointi 4 zile zile. Kwa hiyo unaona ni game ambayo ilikuwa inamsisimua aina gani, na watu wengi walitamani kuangalia, lakini game hilo walidraw. Baada ya kudraw, basi game ikaendelea kuwa wazi, kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu kwanza head to head tumekutana, lakini tumeshindwa kuzuiliana. Kwa hiyo umeona kabisa ni race ambaye ilikuwa ina mizunguko mikubwa, ilikuwa na mikiki ya huku na kule. Lakini katika game za mwisho naona Pep, mnaona Jurgen Klopp akaamua kufanya rotation ya kikosi chake moja kwa moja. Michezo ya mwisho tuliona watu kama kina Mo Salah walikuwa hawako included katika kikosi. Ya tuliona baadhi ya wachezaji kama Jota nani wengi ambao tuliona walikuwa hawako included katika kikosi. Kwa hiyo nadhani game plan yake ameamua focus zaidi kwa sababu yeye ndo anatafuta point ya pande juu ya Man City na anaona kwamba haiwezekani. Kwa hiyo akaamua aamue kufocus zaidi pengine na ya UEFA Champions League final ambayo iko mbele yake kuliko ligi.
Lakini mpinzani wake Pep alisema kwamba UEFA Champions League ni mashindano marahisi, ni mashindano magumu kuliko ligi, lakini tunamuona yeye Pep ndo amekuwa bora zaidi katika ligi kwa sababu kuna msimu alishawahi kuchukua kombe akiwa na difference ya point moja tu mbele ya Liverpool. Umeona ni timu aina gani? Kwa hiyo hawa wawili hawa walikuwa ni tunasema kwamba ni farasi wanaofanana waliokuwa wanakimbia katika barabara ya aina moja.
Pep Guardiola amefanikiwa pale Manchester City, watu waliotegemea ama yaliyotegemewa yametokea.
Yes, big yes, kwa sababu cha kwanza Pep aliingia katika misimu minne iliyopita Liverpool ikiwa hoihahe. Tuzungumzia Liverpool ambayo imekuwa ikistruggle muda mrefu kupata mataji, lakini amekuja amewapatia UEFA Champions League, amekuja amewapatia FA, lakini amewapatia Premier League, amewapatia Carabao Cup pia amechukua. Kwa umeona ni timu ambayo alikuja wanaukama wa vikombe na wakawapatia vikombe, na alikuja hakutumia gharama kubwa. Cha kwanza aliwasajili wachezaji wa kawaida tu, na yeye ndo akawafanya hao wawe bora kuliko ama tofauti na mwenzake Pep Guardiola ambaye yeye anasajili wachezaji bora. Amwangalia Jack Grealish anamchukua, yani anasajili wachezaji bora, lakini alimchukua Sadio Mane akiwa mchezaji wa kawaida, lakini akamfanya akawa top player. Akamchukua Mo Salah akiwa mchezaji wa kawaida, akamfanya top player.
Hapo anamzungumzia Jurgen Klopp.
Akamchukua Van Dijk, ya Jurgen Klopp. Yeah, akamchukua Van Dijk akamfanya awe top player. Tofauti na anavyofanya Pep Guardiola.
Pep.
Pep Guardiola huwa siku zote anachukua kile kilicho bora ndo anaamua kukichukua. Sasa hivi amemchukua mtu kama Haaland. Na nadhani Haaland akija na moto ule ule ambao alikuwa naye ametoka naye katika Bundesliga Borussia Dortmund, nadhani kuna timu Uingereza kama Chelsea wanaweza wakazidi kuumia zaidi, waonyeshe kati ya blue bahari na blue ni gani.
Leicester City nafasi ya nane. Huyu pia aliwahi kuwa bingwa wa EPL. Nafasi ya nane, pointi zake 52. Ukitazama tofauti ya pointi za juu yake 56, West Ham anakosa ya Europa Conference League, anakosa Europa League, yote amevikosa. Leicester hali yake ilikuwaje ligi msimu mzima?
Yes, Leicester City alikuwa anapanda shuka nyingi sana ambazo zilikuwa zinamkuta, lakini kuanzia achukue ubingwa ya katika 2016 nadhani ndo alichukua ubingwa ya nadhani alikuwa amepitia wakati mgumu sana, kwa sababu cha kwanza kile kikosi chake chote ambacho kilimpatia ubingwa alikisambaratisha. Namzungumzia kama Drinkwater, Kante na wote hao ambao amewasambaratisha, Maguire, wote hao ambao amewasambaratisha katika hizo timu walizoenda wamekuwa katika first 11. Umeona ni timu ambayo ilisambaratika ghafla, lakini pia kupata project mpya ya mwendelezo imekuwa ni ngumu sana. Msimu huu walikuwa wana draw mechi nyingi sana kuliko wanavyoshinda. Kwa hiyo walikuwa wakiokota pointi moja moja, pointi ambazo zilikuwa zijawasaidia.
Moja moja.
Ndio maana umeona katika msimamo hawajaenda katika timu za chini sana, kwa sababu hawajapoteza game nyingi. Game nyingi ni draw.
Draw.
Kwa hiyo ukidraw game nyingi, kwa game 10 ukidraw unakuwa na pointi 10. Umeona? Tofauti na kufungwa, ukifungwa game 10 unakuwa katika hali mbaya zaidi.
Ukipoteza poteza.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wamekuwa na draw nyingi ambazo zimewafanya wawe katika nafasi hiyo ya saba, lakini kimsingi ni kwamba ni timu ambaye ilikuwa ina ups and down nyingi sana katika msimu huu.
Na mtazamaji wa Sessan Sport, siku ya leo tunafanya round up ya ligi kuu soka nchini Uingereza EPL ambayo imetamatika weekend iliyopita. Nipo na mchambuzi wa soka Yasin Rage. Na Yasin, tushuke huku chini kabisa, hawa ambao wanakwenda kuporomoka ligi kuu soka ya England, Norwich City pointi zake 22 kwenye michezo yake 38. Amefeli wapi sana Norwich?
Yes, Norwich City miongoni mwa timu ambao ilisha qualify tuseme kushuka daraja kabla ya mechi 7 kutamatika katika ligi, kwamba tayari alikuwa amesha drop.
Naam. Kwenye ligi
Even akati anakuja kukutana na baadhi ya timu ambazo anakuja kukutana nazo game zake za mbeleni, ya tayari alikuwa tayari ameshafanyaje, ameshashuka daraja.
mbele ni hizi saba
Norwich City imekuwa ni mtindo wake kushuka daraja na kupanda, na huwa mara nyingi kitu ambacho kinawafurahisha watu wengi wanasema ndio timu pekee ambayo ina uwezo wa kuingia kuzimu na kutoka. Alafu kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kwamba mchezaji kama Teemu Pukki ameshashuka daraja na Norwich City kwa misimu takriban mitatu na akapanda naye, anashuka na anapanda naye, anashuka na anapanda naye. Sasa katika msimu huu sio atashuka na atapanda nao pia, lakini
ama wimbo utakuwa umepotea.
Norwich City kushuka daraja limekuwa ni jambo la kawaida. Japo kuna baadhi ya timu ambazo ziliwahi kushuka daraja na hazijawahi kurudi mpaka leo. Nazungumzia timu kama QPR, nazungumzia mtu kama Bolton. Ziko nyingi ambazo zikienda kule hazirudi, lakini Norwich City ndio timu pekee ambayo ina uwezo wa kushuka daraja na ikarudi. Kwa hiyo tuitegemee muda wowote ama msimu unaokuja pia wakapiga kule katika Championship katika ile meri ya wanaharamia na baadaye wakawa mabingwa wakaja katika ligi kuu.
Inarudi. Watford na wenyewe wameshuka daraja,
Yes. Miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inaleta upinzani mkubwa sana katika ligi kuu ya Uingereza.
na haswa zikikutana na timu ambazo zipo juu katika msimamo wa ligi kuu.
Ya, wale jamaa
Wanasema nyumbani kwao pale atoke mtu.
hatoki mtu. Yaani wale jamaa huwa wanakaba sana, wanacheza compact sana. Lakini kilichowakosti ni kwamba wamekuwa wanacheza vizuri sana, wana statistic nzuri sana. Ni kama wale Wolves and Albion. Japokuwa Wenger anakuambia lazima ufungwe na timu ambazo ziko mbili, Wolves and Albion.
Aha.
Lakini Watford ni timu ambayo iko compact sana. Mnakimbia wote, mtasweat sana mkicheza nao. Lakini mwisho wa siku ile jasho yao ambao walitiririsha inakuja kuwa sio kitu chochote, kwa sababu mwisho wa siku wanapoteza ule mchezo. Kwa hiyo Watford tunapoteza timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinaleta ushindani sana katika ligi kuu nchini Uingereza.
Burnley na wenyewe wameondoka kwenye ligi kuu soka EPL.
Yes. Na sasa kuna baadhi ya timu ambazo ukizitaja katika ligi kuu nchini Uingereza, na ndio maana wengi wetu tunasema kwamba ligi kuu nchini Uingereza ni ligi pendwa.
Ligi kuu.
Tuzungumzie timu kama Burnley, ni miongoni mwa timu ambayo ina washabiki wengi, japokuwa na yenyewe ina ups and downs zake, huwa inashuka inapanda, lakini Burnley huwa wana mashabiki wengi, wana supporter wengi. Hata game yao ya mwisho tumeona walikuwa wamejaa uwanjani kweli kama nyuki. Kwa hiyo Burnley ni miongoni mwa timu ambazo zinapendwa sana. Kwa hiyo mvuto unapotea katika EPL, lakini najua kwa wapenzi wa soka huwa tunarudi pia kwenye Championship kuangalia, sababu ile Championship pia ni miongoni mwa mashindano ambayo tayari yashakuwa branding sana katika Uingereza, na sababu kuna timu nyingi sana kule ambazo ni pendwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kama Burnley ikienda kule pia itaongeza msisimko katika Championship, lakini miongoni mwa timu ambazo ni bora sana ambazo katika muda wote wamekuwa na mashabiki wengi pia.
Naam, mtazamaji wa Sessan Sport, siku ya leo tunafanya roundup ya ligi kuu soka EPL ama English Premier League ambapo imetamatika weekend iliyopita, na michezo yote ama timu zote zilitamatisha michezo yao kwa siku ya Jumapili. Jambo moja ambalo laki wanasema laki nini? Nilikuwa najiuliza Liverpool alikuwepo ana game yake ambayo alikuwa anacheza ni nyumbani dhidi ya Wolverhampton Wanderers, lakini Manchester City pia alikuwa na game Manchester, jiji la Manchester, na Liverpool alikuwa Liverpool. Nilikuwa nafikiri England ama English Premier League waliandaa makombe mawili, kwamba moja lilikuwa huku kwa Liverpool na moja lilikuwa huku kwa Manchester.
Hapana, kimsingi nadhani kuna ile chopa ya ambayo ndio ina, lakini kimsingi ni kwamba alikuwa top kwenye msimamo kwa wakati huo ndio kombe linakuwa uwanjani kwao.
Kwa dakika ile, yeah, linakuwa uwanjani kweli Man City.
Namzungumzia Man City. Kwa hiyo kama pangetokea mabadiliko yoyote, sababu Man City walifanya comeback, kama pangetokea mabadiliko ingebidi sasa hii kombe ya misho ipelekwe kule.
Mpira dakika 90 na dakika, mfano Manchester City alikuwa nyuma kwa mabao mawili, lakini ndani ya dakika 7 akatupia mabao matatu na akaongoza game.
Yeah.
Kwa hiyo dakika 7 zilikuwa nyingi sana, lakini ukiziangalia ni chache sana. Sasa nilikuwa nafikiri hata tukipeleka ndege, labda ndege inapeleka kombe Liverpool, alafu ghafla huku dakika ya 90 moja ile ya nyongeza kitu chuma kinapigwa tunarudisha.
Nakumbuka kuna finali moja ya kuna kipindi kimoja ilikuwa ni Manchester United na Manchester United na Manchester City. Ilikuwa hivyo hivyo, mpishano wa point kidogo tu. Man City akina Samir Nasri ni kwamba walikuwa na gap ya point moja. Ni Manchester United wako juu, Man City wako chini. Sasa kombe likawa upande wa Manchester United, Old Trafford, OT pale ndo kombe lilipowekwa. Na mpaka game zote, mpaka wale Man City walipomaliza game ilibidi wabaki uwanjani kusubiri, kusalimia salimia wanasubiri.
Wasubiri
Lakini baada ya game kutamatika ilipokuja kujulikana kwamba ni Manchester United ndo washindi, basi lile kombe pale likaandikwa tu pale champion ni nani, akachukua Manchester United. Kwa hiyo wale wangesubiri tu uwanjani, na zile game nzuri ni kwamba zile game zote za Jumapili zilipigwa zote kwa muda mmoja. Kwa hiyo Wakati hao wanatamatisha na huku inatamatishwa.
Nafikiri yote pia ni kukwepa upangaji wa matokeo.
Ya upangaji wa matokeo.
Na mtazamaji wa Sessan Sport, tulikuwa tunafanya round up, lakini Yasin, kabla tujaondoka, tuiangazie fainali ya UEFA.
Yeah.
Real Madrid na Liverpool. Nani bingwa?
Yes, cha kwanza kwa Real Madrid tukianzia kwenye eneo la historia tunasema kwamba ni miongoni mwa timu ambazo kwenye final huwa mara nyingi huwa wanapata ushindi kwa sababu wamecheza fainali 17 na katika hizo 17 wamechukua fainali 14. Unaona ni fainali tatu tu ambazo hawajachukua na ni fainali za UEFA Champions League. Lakini pia safari yao walipotoka kote na hapa ambapo walipofika, wengi walikuwa hawajamhesabia. Wengi walimhesabia Bayern Munich, wengi walimhesabia PSG, kuwepo kwa Neymar, Mbappe na Neymar, Mbappe na Messi wakaona ndo watafika fainali, lakini wao walimtoa PSG japokuwa game walipoteza, lakini walipokuja katika uwanja wao wakampiga, wakapindua meza ya. Kwa hiyo Real Madrid inafikirisha katika UEFA, lakini game hii ni game ya kisasi. Tukumbuke, turudi nyuma kwamba Liverpool na Real Madrid walishaikutana katika hatua hizi hizi. Ilikuwa ni ya nusu finali kama sikosei, kama sio finali. Ramos akamvunja akamtengua bega Mo Salah. Umeona kabisa kwa na Mo Salah naye aliulizwa, alisema mimi nawatamani zaidi tucheze na Real Madrid, lakini itakuwa ni finali ambayo cha kwanza tuangalie ubora wa Liverpool. Liverpool kimsingi wako bora kuliko walivyo Real Madrid. Wachezaji ambao wanao Liverpool ni wachezaji washindani kwa sababu ni tofauti na kina Vinicius Jr ambao wanachipukia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba fainali hii katika historia sana sana na ile moral na energy naipatia
Liverpool.
Naipatia yani Real Madrid katika historia, lakini katika ile tunasema mbinu za mwalimu, wachezaji na namna wanavyocheza na kila kitu ya nampatia Liverpool kwa maana ya Carlo Ancelotti, mbinu zake haziwezi zikamzidi Pep, lakini Pep ni master ya Jurgen Klopp ni master kuliko Ancelotti. Kwa hiyo kwa upande wa makocha nasema kwamba nampatia Liverpool zaidi nafasi, lakini kwa upande wa wachezaji, spirit ya Karim Benzema anafanya mashambulizi yake na uchungu wa kutaka kuendelea kuwa bora zaidi katika klabu ya Real Madrid ili awe GOAT wa Real Madrid, nadhani nampatia zaidi.